Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mbora kabisa wa kiumbe aliyemuumba duniani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakumuumba isipokuwa kwa kazi maalum, kazi ya dawa. Ingelikuwa kazi yoyote nyingine ina umuhimu au ina daraja kubwa kuliko dawa, basi angepewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu anakuja kuifanya hiyo kazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, baba yetu wa kwanza kabisa Adam alayhi salam, naye akamfanya dai, amekuwa mtume. Kwamba mwanadamu alivyokuwa na haja ya kukumbushwa na kuelezwa namna gani aweze kufanya ibada ya Allah wake, basi mtu wa kwanza anakuwa mlinganiaji. Hivyo hivyo silsila ikaendelea mitume alayhi salatu wassalam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ikaendelea hii, masahaba akaifanya, mataifa mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa ushindi, dawa ikaingia. Na kazi kubwa ambayo mgeni rasmi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya katika msikiti wake Masjid Nabawi, ambayo ikawa sababu kueneza nuru katika ile Madina, na Madina yote ikawa munawwara, yenye nuru kwenda ulimwengu mzima. Alikuwa anafanya kazi nne Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafanya dawa, taalim hii hapa hii, alafu ibada pamoja na khidma. Sasa hii ikawa sababu ya kupeleka nuru katika ulimwengu mzima. Lakini baada ya hapo wakaja tabiin, tabi tabiin, wakaja tena masheke wetu mbalimbali, mpaka ikavenda ikaenda ikaenda, pakatengenezeka makundi sasa. Baadhi wakashika dawa chache, baadhi wengi wakashika elimu taalim, baadhi wengi wakashika ibadat, na wengi kuliko wote hao wakashika khidma. Utakuta mahospitali, mavitu vya watu yatima, sijui manini, watu kulishwa, watu hivi. Mtu akiwa manake mgonjwa anafanyiwa fikra na familia yote, yani kila mmoja na ile jazba ya khidma. Tunayo sisi taasisi ya KHIDMATUL- UMMAH, tunaona hii watu walivyokuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Hana swala hata moja, lakini yuko tayari kwa ajili ya khidma. Ukimwambia ukwenda kokote uko tayari. Anambia shekhe, ukienda siku nyingine Afghanistan nichukue bana. Shekhe, ukienda Pakistan nichukue bana. Shekhe, ukienda Palestina nichukue bana. Lakini twenzetu katika juhudi ya Mtume s.a.w. ukajifunza hivyo kufanya amali, hii unajua mimi niko busy kidogo. Kwa jazba ya khidma iko kubwa sana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua kiumbe wake, mja wake Maulana Ilyas rahmatullah alayhi, katika zama zake akaifufua tena hii juhudi. Juhudi ikafanyika huko katika markazi ya Nizamuddin na ikapelekea ulimwengu mzima ile juhudi kuenea Nizamuddin. Alafu baada ya hapo Sheikh akawa amemhamisha Haji Abdul Wahab Sahib kwenda Raiwind, akaenda kuisha markazi ya kule. Marakizi hizi mbili pamoja na Bangladesh zikafanya kazi kubwa, dunia nzima ikaelekea kufanya kazi hii ya dawa. Lakini kazi hii Maulana Ilyas akawa amekusanya amali zote nne, akachukua dawa, akachukua taalim, akachukua ibada pamoja na khidma. Zote nne zikawa sababu ulimwengu mzima kupata hii kazi. Na ndio maana tunakuja kwenye ofisi yako pale, wamekuja wageni kutoka India, kuja wageni kutoka Pakistani, kutoka Bangladeshi, kutoka wapi, tunaomba waende sijui mkoa gani, anatuandikia kibali. Ofisi zako za mkoa, za wilaya zinafanya kazi ya kusimamia. Kwa hiyo kazi inafanyika kubwa na imefanyika katika hii nchi yetu. Nafikiri sisi wengine hata hatujazaliwa. Maanake Shekhe amiri wetu wa Gongo la Mboto anasema mwaka 79 yeye alikuwa wapi? Bangladesh. Nizamuddin mwaka 79. Sasa mwaka 79 hapa nikisema waliokuwa hawajazaliwa hapa nafikiri wote tutanyosha mkono. Sasa imekuja sasa hivi na miaka zaidi ya 55 mpaka 60 kazi ya dawa imeingia hapo. Lakini kwa sababu ilivyokuja ikawa kazi hii waliopokea wazee wetu ni wale ambao tayari washakuwa watu wazima, wakawa hawawezi kusoma tena, wakawa wanaifanya, lakini wakaanza kuwasomesha watoto wao, na matokeo yake ndio haya kama unavyoona. Alhamdulillah, vijana wamesoma, alafu tukapata walimu, tukaanza kufungua sasa madaris. Tukitoka hapa, ukipata nafasi, tutakupeleka ofisini kwetu pale, utaona namna makatib yalivyokuwa mengi. Tunasomesha sisi madrasa za asiri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha, nyingi sana, ambaye msimamizi wake shekhe wetu yule pale amekaa anaitwa Sheikh Abdallah Salum. Lakini haya yote unayoona haya yanayofanyika katika madrasa zetu hizi, watu wanne wamesimama. Mmoja anaitwa ndugu yangu Isaac Sonara, mwingine anaitwa Abdul Halim Sonara, mwingine anaitwa Abdul Majid Sonara na mwingine anaitwa Abdul Karim Sonara, lakini wanasaidiwa na Maulana Bilal Sonara. Hawa ndio masonara, mashallah, wanajitahidi, lakini wanaye mkubwa wao, kiongozi wao anaitwa Yakub Sonara, mwenyekiti wa masonara wote. Mimi nasifiwa tu kwa sababu niko juu huko labda kwenye kiti, lakini mimi sio mtendaji. Kazi yote wanafanya hawa hawa pamoja na Maulana huyu Maulana Abdullah Maknojia na shekhe mwingine alikuwa pale Maulana Ashad. Hawa ndio wafanyaji kazi, mashallah, wanafanya kazi kubwa. Na hata Kiwalani madrasa yetu ile pale wanasimamia hawa. Tuna madrasa ya watoto wa kike pale Kiwalani wanasimamia hawa. Makatiba nakwambia wanasimamia haya. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri pamoja na wasaidizi wao wote, walimu wote ambao wako pamoja na Maulana Abdullah, Sheikh aliyekaa hapa, yule doktor wa Bukhari pamoja na wengine wote. Wote hawa Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri. Hawa ndio wenyewe Darul Irshadi, hawa ndio walezi wenyewe. Mimi Arif natajwa tajwa tu, mimi sio chochote, labda kwa sababu basi Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali tu. Na cha kuomba Mheshimiwa Katibu pamoja na uongozi uliokuja nao utusaidie sana kuhimiza Waislamu washikamane na hii kazi ya dawa na tablighi. Matunda yake unayajua, umeyaona, na hawa wote hawa vijana hawa baada ya kusoma sasa hivi hawa wote wanakwenda mwaka mmoja mmoja fi sabilillah. Kwa nini wanakwenda mwaka? Kwa sababu sasa wanakwenda kufanya kazi ya dawa kwa vitendo. Wameisoma katika vitabu, katika Qur'an, lakini sasa wanakwenda kutekeleza kwa vitendo. Kama vile daktari anakuwa kashasoma, anakuwa dokta, alafu kuna kitu kinaitwa internship. Internship anafanya mwaka mmoja, tena anaingia mara nyingine asubuhi, anaunganisha na usiku pamoja na mchana wake, kesho yake anamaliza, anarudi jioni tena. Unaelewa? Manake masaa 36. Hawekewi kitanda cha kulala kwamba hii ndio itakuwa kitanda chako, hamna. Yeye anatakiwa ahudumie tu, anaandaliwa kimwili kwamba wakati wote, saa yote, mgonjwa akipatikana, yeye anatakiwa aende kumhudumia. Sasa hawa wanaandaliwa kiroho wakati wote, saa yote, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaangamia, wanatakiwa waende, wasiangalie pale pana umeme, pana maji, pana milima, pana mabonde, pana mvua, pana joto, pana baridi, pana msikiti, hakuna msikiti, wanatakiwa waende. Mara nyingi tunaweka kambi mpaka chini ya mti. Hakuna msikiti, hakuna pahala popote pa kujihifadhi, chini ya mti tunapiga kambi, tunafanya kazi. Tushaweka kambi hapa Chalinze tu hapa Umasaini, tumekuta hakuna msikiti, tumelala sisi, bati letu ilikuwa mbingu na godoro letu ilikuwa ardhi, alafu vyoo vyetu huko maporini. Kwa hiyo popote pale kambi, ili mradi dawa ifanyike. Na hivi Mtume wetu Muhammad s.a.w. amefanya na masahaba ametuonyesha kwa vitendo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie hii kazi iendelee, na wote ambao hawajafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala wafahamishe. Mbele yetu Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na wote waalikwa, kuna ijtimaa kubwa ambayo tunataka kuifanya ya Tanzania nzima, ijtimaa ambayo ilikuwa inafanyika kila mwaka pale markazi kuu ya Tanzania pale Kiwalani.
Ambao mataifa mbalimbali yalikuwa akihudhuria, lakini safari hii ijtimaa hiyo tunataka tuifanye katika kisiwa cha Pemba, kisiwa ambacho kina sifa ya ajabu. Sisi huwa katika ile KHIDMATUL UMMAH, ndugu zangu wa Masonara hawa tunakwendaga pale Pemba. Sasa hatujapata kuona sisi mkoa au wilaya kama Pemba, unagonga mlango, unampa bahasha, anakwambia shukran, sisi tumeshapata. Sisi amepita mwenzako hapa kasha, jirani yangu naomba umsaidie. Utaipata hapa Bongo jamani? Basi Pemba habari hizo zipo. Mwanamke ambaye utakayemkuta wewe anatembea bila hijabu, huyu mwanamke atakuwa kidogo amedata. Lakini kila mwanamke aliyekuwa mzima anajua kwamba hijabu lazima. Sasa hapo ndo tunafanya ijtimaa inshallah, na alhamdulillah mwaliko tumeshapeleka na mashekhe wetu wa India na Pakistan wameshakubali kuja, lakini vile vile tutakuomba utusaidie kwa ofisi ya Mufti wa Zanzibar pamoja na kumwalika Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgeni rasmi pale katika ijtimaa, na wewe mwenyewe vile vile pamoja na uongozi wako wote utakaopenda kuja nao inshallah tunakukaribisha. Jamani, sote tunakupeni mwaliko wa ijtimaa, lakini sote tunakuombeni mukawalike watu huko mnakokwenda. Amir wangu Gongo la Mboto pamoja na Amir Asadullah, tunakuombeni mpeleke mwaliko huo. Vile tulivyokuwa tumekuja sisi Dodoma, na nyinyi wote mnatakiwa muje huko. Inshallah utaratibu wa usafiri tunafanya utakaotoka Dar es Salaam mpaka Unguja, Unguja mpaka Pemba. Usafiri wa bei nafuu kabisa tutajaribu kunani kupata. Inaweza kuwa shilingi 10,000 au 20,000 mpaka kufika Pemba na kurudi 20,000 hivyo hivyo. Lakini vile vile usafiri mwingine kutokea Tanga, kama kuna watu wanakaa mikoa ile ya juu kule, upande wa nani Arusha, Moshi, wapi, yani Tanga kwake ni wepesi, watu wakandaziwa Tanga kwa wao wepesi, basi kutoka Tanga vile vile kuna chombo kinaenda Pemba. Kwa hiyo inshallah sote tukaalike huko. Huwezi jua wewe katika mwaliko wako mmoja akapatikana mtu kama huyo Arif. Huyo Arif naye kapatikana hivyo hivyo, kabebwa huyo na watu wa tablighi, kapelekwa msikitini, kaambiwa hivi ndio unatakiwa ufanye. Ala, akapiga yuta na akaanza sasa kuhifadhisha watoto wake Qur'ani, akawasomesha, lakini akapata fikra ya kuanzisha madaris haya, ndio leo haya yote mnayaona haya. Sasa huyo Arifu kama anapata ujira kwa yote haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali, basi yule aliyenilingania anapata yote haya, na yule aliye kwa sababu ya yule na yule yule, mpaka kwa Mtume wetu Muhammad s.a.w. inafika. Kwa hiyo huwezi jua wewe unaweza kupata Arif wangapi, wewe unaweza kupata nani wangapi, kipaka wale Sheikh Tariq Jamil. Ndugu zangu wa Kihindi hapa mnamjua Maulana Tariq Jamil. Maulana Tariq Jamil kafuatwa na kijana mmoja ki Bangladesh, kagonga mlango wake, kila akigonga hataki sheke, kila akigonga hataki sheke. Kamfuata sijui mara 5 10 sheke, mpaka akasema leo mimi nitampiga huyo. Lakini jamaa kila siku yupo mpaka sheke akang'oka, akaenda zake, akatoka fisabilillah siku 3, sheke akabadilika. Alikuwa anasomea udaktari, lakini sasa akawa daktari wa elimu iliyokuwa sahihi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kumalizia, elimu ziko mbili. Kuna hii ya fani ya udaktari, ya uinjinia, profesa, nini na nini, lakini kuna elimu ya uhakika ambayo ndio hii hapa hii. Hii itakwenda kujibu maswali ya kaburini, na hii ndio itaendelea kumpandisha mtu daraja katika janna yake. Lakini ile ya udaktari wa injinia, profesa, ile ni dharura kidunia tu hapa. Ukishakata roho imekwisha, ukishazeeka vile vile huwezi kuendelea nayo. Daktari alikuwa kazeeka anakaa nyumbani hawezi tena kutibu, alikuwa daktari katika hospitali fulani, lakini hakuna kwamba alikuwa shekhe, hakuna hiyo. Shekhe anakuwa shekhe mpaka anaondoka duniani.
Na mengine mpaka huko huko kaburini pia anaitwa kama Sheikh Mahmud Sheikh Nurdin Shadri, yani huko huko pia shekhe yake huko. Kwa hiyo hii ni elimu ya uhakika, ni elimu ambayo inatakiwa sisi tuifanyie kazi. Ama zile elimu zingine za kidunia hatusemi kwamba watu wasome, lakini wasome, wasifikirie kwamba ndio makusudio ya maisha yao. Makusudio ya maisha yao ni haya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali hayo yote tunayofanya, na nawashukuru tena wote ambao watendaji wenzangu wanaonisaidia katika kazi kama hizi, lakini vile vile nishukuru tena meza kuu, wewe mwenyewe uko busy sana, kazi zako nyingi, lakini umekuja leo. Sasa hivi kuna ratiba nyingine saa 8.
Tunaogopa sisi kukuchelewesha, anatakiwa sehemu nyingine, lakini vile vile nimshukuru Sheikh Mangochi, Sheikh wa Mtwara pamoja na Sheikh wangu wa wilaya Ilala na Din Nureni, hawa maimamu wawili pamoja na amiri wangu wa Gongo la Mboto na Sheikh Asadullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri wote. Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutupa sisi hivi hivi. Tarehe sijataja. Unaona sasa utu uzima huo. Ijtimaa nimesema ijtimaa inafanyika Pemba tarehe 2, 3, 4 Februari 2024. Tarehe 2, 3, 4 mwezi wa pili 2024. Sawa jamani? Takuwa tayari inshallah? Sisi watu wa tablighi mwisho tunasema nani na nani niko tayari. Nyoshe mkono. Namna hiyo.